Katika hatua nyingine, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetoa ajira ya muda kwa vijana zaidi ya 100 wahitimu wa Chuo cha Ardhi Tabora ili wasaidie kuboresha kumbukumbu za wamiliki wa ardhi hapa nchini. Ajira hiyo ya muda ni moja ya mkakati wa wizara hiyo ya kufikia malengo ya kukusanya kodi ya pango la ardhi ambayo kila mwaka haifikii lengo wanalowekewa na serikali kutokana na kutokuwa na kumbukumbu sahihi za umiliki wa ardhi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti.
Hawa ni baadhi ya wahitimu wa chuo cha ardhi Tabora waliopatiwa ajira ya muda wa miezi mitatu ya kwenda kuboresha kumbukumbu za mifumo ya makusanyo ya kodi ya pango la ardhi ili kuiwezesha wizara pamoja na mashauri kuwa na kumbukumbu sahihi za wamiliki wa ardhi na kukusanya maduhuri ya serikali yanayotokana na huduma za ardhi.
Tukiwa kama kikosi kazi cha kutenda kazi hii.
Kabla ya kuanza kwa ajira hiyo ya muda, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaendesha mafunzo ya wiki moja ili kuwaandaa vijana hao kwa kazi hiyo maalum kabla ya kuwatawanya maeneo mbalimbali nchini. Akifungua mafunzo hayo, Mhasibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Walter Lungu, amesema kutokana na wizara kukwama kufikia lengo la kukusanya kodi ya pango la ardhi wanalopangiwa kila mwaka, imeamua kuja na mkakati huo.
Kwa kutambua hilo, wizara kupitia kitengo cha makusanyo na mifumo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali, na moja ya jitihada hizo ni hii ya kuandaa mafunzo ya wiki moja kwa wahitimu ili kuwapatia elimu ya kodi na utumiaji wa mfumo wa makusanyo ya kodi ya pango la ardhi, ambapo baadaye sasa mtapangiwa kazi katika vituo mbalimbali ili muweze kuutumia mfumo huo.
Mkuu wa chuo cha ardhi Tabora, Biseko Musiba, ameihakikishia wizara kuwa vijana hao watafanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa.
Kwa kutambua kwamba wizara imekabidhiwa jukumu zito na muhimu, naomba nikuhakikishie kwamba kikosi kazi hiki cha wataalamu 100 kinazo sifa zote za uchapakazi, kinazo sifa zote za uadilifu, lakini pia naomba nikuhakikishie kwamba kitakuwa ni kioo halisi cha wahitimu wetu wa chuo cha ardhi.
Msarifu wa chuo cha ardhi Tabora, Samson Steven, anasema pamoja na vijana hao kupata ajira japo ya muda, lakini watasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza makusanyo ya serikali kupitia huduma za ardhi.
Chuo kama taasisi ndani ya wizara itakuwa imefanya juhudi kubwa kuweza kulisaidia taifa katika ukusanyaji wa maduhuli na vile vile katika kutoa ajira ya muda mfupi kwa vijana wetu hasa katika kada ya kati.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale.